Mtazamaji, basi baada ya burudani Kenya Halisi tunaelekea hadi eneo la Nyanza ambapo takwimu zinaonyesha kwamba wasichana wengi eneo hilo wanaathiriwa na ujauzito unaosababishwa na waendesha bodaboda na walala hoi ambao wamejaa mitaani na kuharibia wasichana maisha yao. Mwenzangu Fatma basi na taarifa hiyo kwa kina.
Wiki chache baada ya kuandaa maandamano sawa na haya katika mji wa Homa Bay, leo makundi haya ya wanawake yameandamana hapa Kisumu kwa kauli mbiu "I care for her." Lengo likiwa ni kuchanga pesa za kufadhili wasichana waliositisha masomo yao kutokana na mimba za mapema.
We receive cases of girls who drop out. They come to our office, actually a lot of them who would want to go back to school because they dropped out.
Swala la wasichana kulazimika kukatiza ndoto zao za kuendelea na masomo baada ya kupewa ujauzito limekuwa kizungumkuti kikuu katika kaunti tatu za Nyanza ambazo ni Homa Bay, Siaya na Migori. Utafiti uliofanywa na shirika la Nyanza Initiative for the Empowerment of the Girl Child unaonyesha kuwa zaidi ya wasichana 10,000 wameathirika kwa dhuluma hizo katika kaunti hizo tatu. Utafiti huo pia umeonyesha kuwa katika kipindi cha miaka 3 zaidi ya wasichana 200 wamelazimika kuacha shule baada ya kubakwa na waendeshaji bodaboda na walimu katika kaunti ya Homa Bay pekee.
If we could support the girl child and take them back to school, especially the ones who have dropped out, who can't afford to go back. And that's the main thing. And we hope that the fundraiser will move us forward and would support Nige to make a difference.
Fatma Pole, KTN.